Wa Mwatate, tumechoka na serikali ya Ruto, tumechoka na Aika, tumechoka na Shake, tumechoka na Bwire, na tunawaambia hivi, hatuogopi na muende nyumbani. Majamaa, vijana, vijana tibim, vijana tialala, hatuogopi, hatutishwi.
Sawa. So sisi kama vijana wa Mwatate tunasema hivi. Shake ametusaliti, Bwire ametusaliti na Ika ametusaliti. Na hizi vitu zetu tunapinga kwa hii finance bill, hiyo land bill. Hatuwezi kuwa tumerithi mashamba kutoka kwa ancestors and then sahii lazima tulipie rent. Ya pili, Shake Canon Iscariot ametusaliti pakubwa. Life is getting difficult, but ana support tulipie diapers, tulipie sanitary pads na hizo vitu zote. Sisi hatuwezi stahimili hiyo. Tuko against Shake na tuko against finance bill. So vijana 2027 lazima tuingize one of our own. Hatuwezi simamia hii kitu. Hey, we are bitter people.
Mimi ni mama wa Mwatate na mimi nasimamia kama mama wa Mwatate, na tuko na mahasira sana kwa sababu huyu baba tumempatia kura zetu na leo ametusaliti. Hivi anataka tuanze kurudi kwa maisha ya zamani ya kutumia mabrangeti na magodoro. Hatutaweza kuafford hizi nini always. Kwa hivyo hatutakubali. Tulimpatia kura zetu na sasa ameamua kutusaliti mbele ya Kenya nzima, mbele ya dunia nzima. Tuna uchungu na yeye, hatumtaki kabisa. Hatumtaki.
Kasoro tu tuliona Chome alivote no, tukaona Mwashako alivote no. Mmetuangusha, mmetupeana kama kafara. Sisi Taita Taveta 2027 tutawanyonga venye mnatunyonga pale bunge. Tare Tuesday kesho, you vote yes, we vote you no. Na kura 2000 hatuwezi shindwa kuchukua. Tuko wengi wananchi. Sasa Mheshimiwa Ruto unasema kwamba unataka kuongea na kijana. Utachukua kijana gani uongee naye? Enough is enough. Enough is enough.
Right, and that is just a nutshell of what people in Mwatate, specifically in Taita Taveta County, is saying. Correction, I said Voi, but it is Taita Taveta County. That is just what we'll be taking a look at in different parts of the country. Director, I don't know if you have another one or can continue engaging Lorere on the same. All right, we'll be crossing over to Kisii, where Alfayo Kombo is, just to take a look at what is going to be happening there. Last week, it was quite the beehive of activity in that particular area. But before we get to